Yaani kwanza ajitoe kwenye kuwasuluhisha watu kwenye mahusiano, yeye ajitoe kwa sababu yeye tayari kashajichafua.
Yani kwa sababu tayari yeye hayupo kwenye mahusiano.
Umri.
Inakuwaje sasa wewe unawakutanisha watu wanaogombana kwenye mahusiano, ukatoe kwenye mahusiano ushajitoaga?
Yeye ndo anaoa.
Na ndio nyewe mkamuulize sasa. Na ndio maana siwe nikavumilia nikaona hata dada huyu mtu wangu sana, lakini ngoja kidogo nimpe moja. Akili mkae sawa. Kwa sababu yeye mwaka jana kaachika, mwaka juzi kaachika, mwaka huu kamfukuza yule mwenzie mwenye kichogo kama mtu fudenke, rangi mbili kandi zimzuzu. Sasa wewe kweli kwa umri aliokuwa nao dada inatakiwa mtafute mwenzio wa kumzika, lakini yeye bado kila saa anaposti miguu kaeka juu namna hii kacheleani.
Hiyo Dida sasa.
Sasa kuto ukimuona posti zake miguu kaeka juu, yani anaongopea watoto na miguu yake. Sasa ile miguu hata shangazi yangu si anayo. Kwa sababu mlio utakiwe kuwafukuza watu. Tafuta wa kukuzika, mtu akikosa msamee. Juzi tukatoka kumfukuza Sharubaru kama wewe. Muuliza dada, mbona ujamaa umemfukuza haraka na bado yeye anakuhitaji? Hana lolote, anahitaji juisi ya maziwa huyo.
Bwana, habari za wakati ambao mnafuatilia Baina pamoja na Bongo 24, mnaitwa Mr. Mohamed, tuko ndani ya ofisi hapa Dotto Magari, ndio sehemu pekee ambapo
Mwenye mji Kizimkazi mwenyewe.
yupo hapa.
Yupo mama. Ofisini kwangu lazima mama awepo na baba awepo.
Uhakika lazima
Kambarage Nyerere na mwenye mji wake mama.
Mama Samia mwenyewe mwite Mama Kizimkazi. Bwana kwema kaka.
Kama kawaida mdogo wangu.
Mambo si yanaenda.
Mambo yanaenda, ila mama tukalalamika msitumie jina lake vibaya. Watu wengi lawama zikanijia mimi. Oh, mtoto wako Dotto, nikamwambia watu wa serikalini humo humo, sekta binafsi.
Ndio wewe.
Sisi raia. Si raia tunazidi kumpongeza mama 2025 mitano tena rais wetu wa jamhuri. Yaani hizi zote ni kura zake. Hilo tu ndo letu sisi tunamwakilisha mama yetu. Hayo mengine watajua wenyewe.
Ndio mimi naona watu wengi wanatagi kule Dotto, yeye ndo hapa hii Mama Kizimkazi.
Mimi kazi yangu kumwakilisha rais wangu tu mama yangu. 2025 mitano tena. Lakini hayo mengine wao wenyewe huko. Basi na kumpa kura zake kwa wananchi, basi kumtafutia kura zake. Ndo kazi yangu mimi.
Au wengine watakuwa wanaona donge labda.
Wengine tena donge tena wanalizidisha jina tena, sijui wanaendaga kukopa madukani huko wanataja majina ya mama, sijui wanaendaga kupanda madaladala bure, sijui inakuwaje huko. Lakini mimi kazi yangu kumwakilisha tu. 2025 jamani, msijisahau Mama Samia kura zake zipo apewe basi.
Sawa sawa. Bwana Dotto, mimi nafikiri tuanzie hapa leo. Kumekuwa na kawaida watu maarufu kuna stage wakifika wanapata watoto wengi. Yaani kuna mtoto tu anaweza akatokea huko, bwana mi babangu Dotto Magari. Yaani inatokeaga tu, tunakuta juzi tu hapa Luludiva naye kuna dada akajitokeza, oh mimi mamangu Luludiva sijui na nini, wakati ukimwangalia binti mkubwa kuliko hata mama mwenyewe. Kwa nini inawatokea hiyo?
Umeona Katika jamii lazima vitu hivyo viwepo. Tayari mtu kashaonekana, dunia anaimudu, riziki anapata. Kwa hiyo vingi vitajitokeza. Unaona mimi bado kuna vingi tu vitajitokeza. Acha hivi vya mtoto vingi. Sema tu ananijua ni maisha yanayotokea, ndio maana wanaisha kufunga breki, matuta. So unajua hapa ukija uje yani ujipange.
Ndio.
Unaweza ukajikuta wewe na mimi wote turubai. Ndio maana wote wanaishia kwenye matuta. Wanajua maisha yanayotokea Dotto, tusisingizie chochote tumwache tu. Lakini vingi vingijitokeza, sema yule Dotto Kinondoni. Kasoma pale Muisilimu Kimbweru, kavuka barabara, katoka shule karudi nyumbani, makaburi yale pale. Tumwache. Tumwache. Lakini ingekuwa kama CV zangu sasa hivyo, wengi wangejitokeza, naona nyie habari zingejaa.
Sasa wewe mfano ingekutokea ungesolve vipi hilo?
Najua mwenyewe, siri ya moyoni najua mwenyewe. Roho nayo mimi. Kila mtu ana roho yake, ndo angejua roho yangu nzuri au ina upendo au ina unyanyasaji au inafanya hivi.
Hapo ndo angejua. Sahihi.
Najisemea na Bugatti, wangeona mbawa. Mbawa 88. Yule mzee naye Manara ana mambo. Dotto, mwanangu, utaona mbawa 88 ndio utajua mimi nina mbawa sina.
Watu kimya.
Unajua watu wanakera mpaka mtu unamuongea neno la mwisho. Binadamu sio kwa nini? Wacha ito binadamu sababu kuna dunia na binadamu. Kwa hiyo tofautisha dunia na binadamu.
Walimwengu. Juzi hapa ulikuwa Dodoma Dotto Magari, kukazuka maneno mengi sana kuanzia kwenye ndege mpaka umefika. Ulikuwa uko na yule mke wa Dr. Mwaka, sasa hivi anaitwa JJ Mwaka. Uko naye sana, mazungumzo yalikuwa mengi. Tuambie Dotto Magari, sisi tupo kwa ajili ya kupokea habari njema tu.
Yule ni influencer kama mimi. Sawa bwana. Marketing, mtu wa matangazo. Kwa hiyo wote tumepewa tenda Dodoma. Sawa bwana. Kwa hiyo tumekutana kwenye tenda. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, lazima muungame kwa sababu wote tumeshirikiana kwenye kazi tulioambiwa, tumemaliza kila mtu 50 zake. Kwa hiyo kujaji nini binadamu. Na bila maneno tusingefikia hapa. Maneno ndio yametufanya tumefikia hapa na nyie mmenifuata. Nadhani maisha ya nyuma mlikuwa mnijui wala mnisikii. Sawa, lakini maneno ndio yamekufanya tumtafute Dotto. Na ndio hivyo.
Jua hivyo. Kwa hiyo maneno lazima yawepo. Wengi waliongea vingi, comment nini, lakini mimi si unajua bwana, I don't care. Jump jump no position, who are you?
Umo umo.
Zedi wewe, njia ngumu kupitika.
Bi Aisha hajaumia lakini.
Hawezi kuumia kwa sababu yeye anajua Doto ni wake na tuko wote kwenye mji nyumbani, tunaamka vizuri, tunalala, tunaota ndoto. Kwa hiyo anajua ni masuala ya kazi. Tuko kwenye tasnia yetu ya sanaa. Ile ni sanaa. Kwani kuna kibaya kipi kimefanyika kukutana na mimi na ule bibie?
Hakuna.
Hakuna chochote. Sidi ya ku blow matangazo yetu basi, kujibrand, kutafuta contact zetu, na hiyo ndo contact kwa tunaitaka. Tujue wabaya kina nani, wazuri kina nani. Tushajua.
Basi.
Tuko tunatafuta contact tujue nani mzuri nani mbaya. Hata wewe nishakujua si mzuri.
Kwa nini?
Usingeniuliza habari kama hizi kwa tu umeona lile kama vile ni tangazo la kawaida, kwa nini unalijaji?
Mimi si kwa ajili ya kuwafikishia wananchi.
Basi ndio wafikishwe wananchi vizuri, lakini wewe ndio mbaya wa kwanza, wa pili wananchi wako.
Wananchi mnanigombanisha na Doto ndugu zangu. Mimi nipo kwa ajili ya kuwaletea hizi taarifa tu bwana Doto.
Ndio upeleke vizuri.
Sawa.
Wananchi watakugombanisha kweli, na hata yani utakuwa kesho wanakugombanisha.
Sahihi kabisa.
Kwa sababu pale ni kama binadamu mwingine yule. Sawa, kama umekutana na mtu fudenke tu. Bwana habari, unaenda wapi? Naenda Dodoma, na mimi niko Dodoma kwenye ndege. Basi uko kwenye kampuni gani hivyo? Maisha hivyo. Tajiri.
Oyo.
Hey. Niambie.
Poa, mambo.
Poa, nipo ofisini hapa namsikilizia, nipo Devi. Kuna mpya kwako wewe?
Wewe uniambia jana kwamba wewe utanipa call nini hivyo kuonana na jamaa.
Haya, afu kanipigia. Ngoja basi niko na waandishi wa habari hapa. Ngoja nimalizane nao, niko na waandishi wa habari. Au
Simu nyingi Doto.
Wakati ukishafika unaambiwaje? Alipangalo Mungu aishasema wewe ipo, itakuja muda wote, itakuja hata ukiwa mlango wa jela. Unatoka tu pale pale unakutana nazo. Tayari, na maana Mungu alishapanga. Unaona mimi mpaka leo nipo, nilikuwa na wenzangu wamepigwa na soko zima la Kariakoo, wengine wamechomwa moto nini. Ina maana Mungu alishapanga. Mimi si unaniona? Nimekosokoswa na vita vyote mpaka unakuja kukutana na mimi wewe kakaako unanioji leo. Kwa hiyo Mungu bado hajapanga. Akipanga wewe usingeniona. Ungesikia tu mtu fulani alikuwepo hivyo. Kwa hiyo nao jambo la kushukuru hilo. Kwa hiyo hakuna chochote zidi ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana nikamwambia mganga Mungu mitishamba imani.
Sawa sawa.
Hata huyo mganga akishamaliza kuroga neno la mwisho, Mungu nisaidie huyu mtu asifike. Tunarudi pale pale. Lazima umtaje Allah jala jalali.
Sawa sawa.
Maliza mambo yako yote. Bwana, na hapa ipo, umeichukua umeikoki umeiweka hapa ipo. Bwana naenda kule. Ukifika kabla Mungu nisaidie na hapa ipo yangu hii, nikifika nimalize. Hivyo lazima umtaje jale jalali.
Lazima sawa sawa.
Sasa
Sema kuna namna wasomi utakuwa unawatesa sana wasomi.
wala si watesi, nawafundisha tu. Sawa, kugundua bali si kuogelea. Kugundua elimu si kuwaelimisha wenzio. Unaweza kugundua elimu, elimu yako ikaa nyumbani kwako tu mpaka stendi ya basi. Hivi si unanielewa? Kugundua bahari si kuogelea. Inaweza kaa bahari iko uani kwako na usijue kuogelea. Mtu hayuko na bahari lakini akakufundisha kuogelea. Hivi ushanielewa sijui?
Nakuelewa.
Kwa kugundua elimu si kama kuwa ndio umewafundisha.
Shida kubwa.
Uligundua tu ipo elimu lakini bado hujajua kuwafundisha.
Sahihi kabisa.
Sawa, wewe umeigundua, lakini je, unawafundishaje wale elimu baada wewe kuigundua? Na unaelimisha vipi wale waigundue nao wenzio kama ulivyoigundua? Hutoweza. Yupo mwingine wa kuwafundisha. Wewe endelea kuigundua, lakini yupo mwalimu.
Sahihi.
Ndio mimi Doto Magari. Nimewaletea maisha Arusha continue, mapambano bado yanaendelea.
Sahihi kabisa. Hivi unaamini kwamba kuna watu zamani walikuwa wanakusema vibaya, wanaamini kwamba hutofika mbali, sasa hivi wanakuangalia kama mfano?
Ndio hao sasa wengi mno ambao sasa hivi nao wamekuwa marafiki zangu. Sasa hizi bwana, sie wewe ulikuwa nikipita na kidole cha mwisho kichogo chake yule ana kichogo asifike saa 12. Hivi si unanielewa? Au nawe ulikuwemo?
Ndio.
Labda uamini nawe unakutana sijui kwani Wazanzibar hawezi kukupa sumu huko akakuua.
Kipindi hicho niko Zanzibar kipindi hicho. Ha?
Yule bwana hafai, wenzio wote washakufa, washachomwa moto, tabia yake mbaya, sio nini. Jamani, nyie ndo Mungu viumbe, nyie ndo jala jalali. Unaona hata wale wavuta ngada hawatakiwi kutengwa. Wale unawachukua unawaweka sehemu unamfundisha. Asubuhi amka, vaa suruali, koga, pendeza, acha hii. Wanaacha. Ni jamii tu, msiwanyanyapae. Lakini sisi bado kuna watu wananyanyapaa wenzao. Unaona hata mimi nimewafundisha watu wengi sana elimu dunia. Sina kama ninacho, ninacho kama sina. Na mimi sina kama alichokuwa nacho yule, lakini nawapa watu msaada.
Na msaada si mpaka utoe nini, hata ukiwa na 500 ya gololi ile ya kweni mpe mtu msaada vile vile. Kwani alitegemea kama atakutana na ile 500?
Hapana.
Sasa kwa tunawafundisha watu wengi maisha. Ndio maana nakwambia maisha katalizi, mwenye digrii anamsikiza mwenye zero. Mimi unaweza ukaniletea profesa hapa. Sawa, ana elimu profesa, vyote anaviweza. Lakini nikamletea kibao cha mbuzi akashindwa kutengeneza. Kwa hiyo bado hujatimia kwenye profesa. Profesa tu elimu yako.
Sawa sawa.
Lakini wewe bado hujatimia kwenye uprofesa. Kuna baadhi ya vitu wewe huwezi kuviteua wala kuvitengua. Anakuja sasa asojua
Chochote ana zero
ndo na yeye
ndo nakupa mbili.
anakupa mbinu. Kwa hiyo mwenye digrii lazima umsikilize yule.
Sawa sawa kabisa. Bwana, tupo mwezi mtukufu Dotto Magari, lini unafutarisha ndugu yangu?
Hivyo vitu havina muda. Ndio hivyo vitu havitakiwi kuongea wala kujisifia. Time yoyote tu ikifika jioni unaweza ukawaita watu 10, 20, jamani tukaeni hapa. Kwa ule uwezo tuliokuwa nao. Mwenye uwezo mkubwa atatangaza kama sherehe. Hivi si unanielewa? Kila mtu ana matabaka yake. Mimi uwezo wangu bado hali ya chini wa Kizalamu. Sawa. Kwa hiyo nikafika jioni tu azana nikawachukua tu watu ambao wenye busara. Jamani leo tutajumuika pamoja nikiwa kama Dotto Magari nitasimamia hii show. Basi. Wenye uwezo watu watangaze kama shughuli. Bwana leo saa 12 nitafanya hivi, mwambie nani? Wana uwezo wa Mungu kawabariki.
Sahihi kabisa.
Si unanielewa?
Sema kumbe Aristotle yule mshikaji wako sana.
Mimi nataka kupishana naye.
Kwa sababu ndio nimeona kwenye picha kwa Aristotle kuna Sallam SK, ndugu wadogo zako.
Oya, mtu wangu sana Aristoti, mtu wangu mkubwa. Bi Aisha.
Halo. Kwa hiyo mbona nikwambia siku hizi kuwa tayari huji kula kwa muda, mimi nakasirika. Bwana usiniambie nisipike nitulie tupumzike.
Nakuja kula mke wangu, niko na waandishi wa habari hapa wanakusikia. Nakuja sasa hivi. Sasa hivi. Niko kwenye interview. Sasa hivi nitakuwa nawaita nyumbani uwaone.
Biaisha na wivu Biaisha.
Alafu leo utanitega kwa kipi? Utanipa mtego gani? Mwenzangu yupo huyo. Muislamu mwenzangu.
Sheikh umependwa Sheikh.
Chakula tayari. Hakuna mtu anaambiwa kipindi cha chakula tayari, ni wachache.
Unapata wapi sasa hivi wanawake wa maisha hivyo?
Chakula tayari. Kuna mtu anataka kukaa jikoni. Jampu jampu no position, muda mali, muda si rafiki, huyu muda rafiki. Hana mambo mengi.
Hapo na hapo amekasirika kama umechelewa hivi.
Hana mambo mengi.
Sahihi kabisa. Turudi kwa ndugu zako pale Aristotle na familia.
Ngoja mdogo wangu watu waone, aende nao live. Nenda nao live mpate followers zetu zijae.
Turudi kwa ndugu yako Aristotle. Tumekuona kuna Sallam SK, Aristotle na wadogo zako kina Diamond Platnumz nini. Unaishi nao vipi Dotto Magari?
Pale tumekutana sehemu ya Ikulu kwa huyu mwenye mji wake. Kwa hiyo lazima wote tuwe na respect, discipline. Pale hatununiani. Pale kila mtu anamsalimia mwenzie, umefikaje sasa hizi salama? Kaa pale unafuata maelekezo. Kwa hiyo lazima watu wasalimiane pale wote, mkutane. Hakuna pale mtu alovimba wala kuteza contact. Mwenye mji wake pale ndo anatakiwa atengeneze contact. Na contact yake mheshimiwa ndo alo Twitter pale tukutane. Sawa? Kwa hiyo pale wote lazima tuwe pamoja ndugu. Hakuna sio mwenye riziki, sio kamsidi huyu, a a. Pale tuko mikononi kwa watu. Tukishatoka eneo lile sasa ndo utaanza kuvimba. Kichogo chako kilivyokuwa kirefu kama mtu fudenke hivyo. Lakini pale sehemu ya watu.
Kuna watu wajaalikwa pale wameumia sana.
Lazima wataumia. Ndio maana ukaambiwa riziki mafungu saba, alipangalo Mungu hawezi kulipangua. Nao wangoje muda wao. Kwani hata sisi mwanzo siko tunaona watu pale. Vipi bwana, mbona hujafika? Anambia ipo siku nitafika. Doze doze. Koko tebo zoyoka. Bwana mbona leo hujaonekana? Ipo siku nitaonekana. Basi siku yangu ndio ilifika siku zile. Na uliona katika dunia nzima posti zote watu walioposti zile kadi za mwaliko, mi peke yangu ndo mwenye followers wengi. Ndani ya nusu saa tu watu 20,000 ngapi. Dunia ilisimama hivi. Waliposti watu fudenke wenye majina, wenye siku kujifanya wamejenga magorofa, masaa 12 waloangalia ndo wale wale na familia yake nyumbani. Tena mimi nimeposti saa 12 nimepigiwa simu huko na wenyewe. We mbona kadi ya mwaliko uposti? We ndo unajiona star. Nikasema samahani mkuu nimechelewa. Nikaposti ambapo watu washaposti tangu saa 2 asubuhi.
Watu
Wote ndio maana kutangulia sikufika. Na ndio maana unaona mtu akifanikiwa kuna mtu kashuka. Ndio tuko hapa sasa Dotto Magari. Yaani siku zote ukimwona mtu kafanikiwa kwenye riziki ujue mmoja hapo katelemka. Ndio ilivyo.
taratibu na
Ndio maana ukaambiwa kufa kufana. Inna la kun la buka inna step step. Yaani ukiondoka wewe na mimi nitakuwa mwandishi wa habari.
Dotto Magari wewe ushavuka kwa sababu unaona simu nyingi, maokoto mengi.
Kawaida tu. Hata hii kazi nayo ina hela, ina riziki.
No.
Si unakutana na watu muhimu kama mimi unakuja kutuhoji maofisini kwetu hapa East Taboo International.
Maokoto tu.
Kuna mtu wewe hapo ulipo anapalilia taratibu basi maiki zako mwisho utanifaa kichogo changu niguse huko. Unaona hii kazi yako kuna mtu yeye anaililia.
Niwe kama yule naenda kuhoji watu muhimu maarufu. Sawa? Maana mimi tena nishavuka tena kwenye umaarufu. Dunia inaniangalia, sio maarufu.
Ah, uko pale sasa hivi.
Maana kuna maarufu na dunia inakuangalia. Mimi tena nishavuka kwenye umaarufu. Wewe nakuelewesha Mpango TV sio nani. Mimi dunia tena inaniangalia.
Mimi sishaelewa. Tuende ndugu yangu bila,
Mimi tena
Ye, Doto, katika uliposti clip ukimzungumzia Dida wa Wasafi kwa kile ambacho alikifanya kwa mzazi mwenzio, au ukazungumza maneno fulani fulani pale, ila alikujibu. Ulijisikiaje baada ya kukujibu?
mimi wala sijisikii chochote, ni maisha ya kawaida. Yeye ndo ajisikie vibaya kwa hayo anayofanya. Wewe kila siku unaelewesha watu kwenye mahusiano. Wakati wewe ndo unaongoza namba moja, mume wa nane kakukimbia. Sasa kuna unamuelewesha mtu kipi akuelewe? Maana twende kwa mwalimu wa kutuelewesha katika mahusiano, watu wakikosana ina maana wewe bado uko na mwenzio, umeolewa au unaishi na hata mtu tuishi naye ambapo tukuone una busara. Sasa kila siku unatuelewesha pale, wakati wewe mwenyewe ndio namba moja kwa kuwafukuza watu nyumbani kwako. Sasa unatuelewesha nini?
Kwani yeye ndo anaoa?
Na ndio nyie mkamuulize sasa. Na ndio maana siwe nikavumilia nikaona hata dada huyu mtu wangu sana, lakini ngoja kidogo nimpe moja. Akili mkae sawa. Kwa sababu yeye mwaka jana kaachika, mwaka juzi kaachika, mwaka huu kamfukuza yule mwenzie mwenye kichogo kama mtu fudenke, rangi mbili kandi zimzuzu. Sasa wewe kweli na umri alokuwa nao dada haitakiwi. Hivi si unanielewa? Kwa umri alokuwa nao dada haitakiwa mtafute mwenzio wa kumzika. Lakini yeye bado kila saa anaposti miguu kaeka juu namna hii kacheleani.
Hiyo Dida sasa.
Sasa kuto ukimuona posti zake miguu kaeka juu, yani anaongopea watoto na miguu yake. Sasa ile miguu hata shangazi yangu si anayo. Asifanye hivyo dada. Yaani kwanza ajitoe kwenye kuwasuluhisha watu kwenye mahusiano, yeye ajitoe. Kwa sababu yeye tayari kashajichafua.
Yani kwa sababu tayari yeye hayupo kwenye mahusiano.
Umri.
Inakuwaje sasa wewe unawakutanisha watu wanaogombana kwenye mahusiano, ukatoe kwenye mahusiano ushajitoaga. Tena hujajitoa, umejitoa kama watu 10 wanalalamika nyuma yako kwa ule wafanyia. Sasa kwa nini unakuwa unaelimisha watu? Unaelimisha uongo, unaelimisha watu wakafanya nini? Hilo ndo nimeanza kulipiga mimi Doto Magari. Watu tu wanashindwa kumwambia, wanamuogopa. Mimi mzalamu necho. Tunaruka tunaruka kweli, dunia inatuangalia. Mimi niko live. Sio unanielewa? Kwa hiyo mimi nikamwambia dada usifanye hivyo. Wewe hutakiwi kuelimisha watu kwenye jamii kwa sababu wewe mwenyewe mkosefu.
Hapo ilikuwa kwanza.
Sawa? Yaani wewe hujakamilika kidini,
Eh, anyanyue karatasi.
sio unanielewa? Wala kinidhamu haupo. Kwa sababu mlio utakiwe kuwafukuza watu. Tafuta kukuzika. Mtu akikosa msamee. Juzi tukatoka kumfukuza Sharubaru kama wewe. Anaanza kumsema.
Mshikaji wake.
Tena nikamuuliza dada, mbona ujamaa umemfukuza haraka na bado yeye anakuhitaji? Ana lolote, anahitaji juisi ya maziwa huyo. Eti yeye jamaa kamisi juisi ya maziwa kwake Dida. Leo akuongea hivyo. Baada uombe Mungu uwe na mtu wa kukuzika, kukusafisha. Eti simtaki, anakunywa sana juisi ya maziwa.
Labda hajapata mtu sahihi.
Labda uende wewe mwenye ndevu kama Yuda, mtaelewana. Mtu sahihi kwa umri ule. Mtu sahihi kwa umri ule nani unavyoona? Haya, wewe tuchagulie, mpe dada mtu sahihi nani? Mpiga adhana msikitini. Kama wameshindwa watu waliokuwepo katika nchi hii wameondoka, mpaka haja kumtafuta yule anaopenda juisi ya maziwa naye kaondoka. Utajua wewe hiyo, mimi sipo, lakini dada hufai kutuelimisha. Wewe mwenyewe nao mkosefu kwenye jamii. Yaani katika kile kipindi, sawa, sio cha mashamsham sijui nini, utakiwi kuwepo Dida. Kwa sababu wewe mwenyewe una mtu wa kukuzika, wala mtu wa pembeni, wala mwenzio una. Sasa kwa nini unaelimisha watu wakiachana kwenye mahusiano? Wakati mwenyewe ndio mkosefu mkubwa kwenye mahusiano. Acha dada, endelea na vipindi vingine. Hicho kipindi mwachie mtu yote aliyokuwa na mke au alooa. Ndio tutamsikiza, atatupa busara.
Malokole.
Mwalimu unatupa busara wakati wewe mwenyewe huna hata busara. Una mtu unakaa single, wewe na gari lako Alphard refu kachupa ya chai, gari la delivered. Sasa kwa nini unatupa ushauri? Wewe dada jiangalie. Mna lingine?
Doto. Ah, mengine hapo Doto unaishiwa Doto wewe.
Asemeni mna lingine.
Katika interview ambazo alifanyiwa nadhani kama siku mbili zilizopita, Baba Levo alizungumza, wewe unamuongeleaga kwa mabaya kabisa. Yaani uje nataka nijue kwanza hilo ni kweli alilozungumza kwamba hujawahi kumzungumza kwa
Sijui labda yeye ndo anavyoona. Na kwa nini aongee mimi namuongelea mabaya? Basi kuna kitu alichinifanyia mimi kibaya. Na kwanza usinitajie watu wao samani. Oya, naomba muende na interview yenu.
Ah, sio mimi Doto.
Naomba muende.
Mi nataka tupate kitu ambacho
Naomba muende, sina tena swali wala jibu.
tumalizie.
Kashanchefua huyo.
Ah, huyo tumsame.
Hapa tunaongea mambo yetu, ananiongezea watu ambao yani kwangu siwakubali maisha hata dunia ibadilike.
Kateleza ndugu yetu.
Tuzungumzie kwa vijana ambao tu.
Hapa uko ofisini kwangu au uko ofisini kwa mtu, wala usimtaje mtu ambaye hatupo naye. Kila siku nakwambieni waandishi wa habari mnanikosea. Hapa mko ofisini kwangu kwa Dotto Magari Issa Tambuu. Kwa nini mnanitajia mtu ambaye hatupo naye hapa? Unataka kuingiza contact, yani unampa mtu kiki ambaye dunia haimkubali.
Kateleza. Kateleza ndugu.
Bora hata utaje makaburi wapi tutachimba leo, viwanja vinapatikana wapi? Nitakuona una akili.
Sawa sawa.
Huyu kabila gani mwandishi wa habari huyu?
Muulize hapo.
Huyu Mkigoma. Najua
Wa Mwanza wewe bwana.
watu wa Mwanza wetu kwa wajinga jinga kama huyu. Wasukuma na akili. Huyu naye kama kule, sio unataka Kiswahili yake. Walivukaga tu boda kama wanyama ng'ombe wanaswagwa. Si Mtanzania huyu.
Dotto Magari, twende hivi. Nishai kuona katikati ya wasanii wengi wa music, nishai kuona katikati ya wasanii wengi wa movie, nishai kuona katikati ya ndugu zetu wa new generation na comedians zake na Mr. Mwanya nini kwenye yacht party. Hawa wote kwa ulivyokaa nao kwenye industry zao za uigizaji, unahisi ni kitu gani kinawafanya wanakuwa wana umoja, alafu wakiachana kila mtu anakuwa yuko busy na shughuli zake? Kwa ulivyokaa nao tu kwa wasoma dakika zao.
Pale kwenye kutafuta riski lazima waungane. Ukimaliza riski kila mtu ana mipango yake, jump jump no position. Hata nyie saizi mmeungana waandishi wa habari kama 10. Mkimaliza kumhoji influencer Balozi Dotto Magari, mmeendelea na shughuli zenu.
Mtu njia.
Mnakutana saa ya kazi.
Okay.
Mdogo wangu, una cha kuniuliza mimi cha kunitoa kwenye reli, una.
Ah, kweli ndio sasa influencer.
Sijui kusoma wala kusaini saini yangu dole Jamhuri ya Muungano. Lakini una swali lolote ambalo mimi wewe sitaweza kulijibu, wewe ndio utachemka.
Mimi professional yangu sichemki.
Naona tumemaliza jamani, tumsifu rais wetu wa Jamhuri ya Muungano 2025 Mama Samia mitano tena, tumpeni kura zake. Hilo ndo loliacha.
Nimeisha.
Kwa sababu mama sasa hivi yuko tayari kwenye uchaguzi wa kuingia 2025 sasa anaanza mitano yake. Sijui unanielewa? Hii sasa ndo anaianza mama ngazi ngazi 1 mpaka 5. Kwa hiyo tumpeni, tuendelee na amani yetu na upendo.
Nani anapinga?
Hakuna anaopinga. Yaani hizi zote ni kura za mama.
Sahihi kabisa.
Huyu ndo mwenye mji wake, ndo mloliacha. Huyu ndo mwenye mji wake 2025 mitano tena.
Mitano tena.
Ndo kazi nilokuwa nayo mimi sasa hivi, kumwakilisha rais wangu wa jamhuri, kumtafutia kura zake. Hilo ndo mloliacha ndugu zangu, sina lingine.
Basi Dotto Magari, shukrani sana.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.